Unguja kwa takriban miaka 10. Yeah.
Oh, 10 years, man. Mingi ujue.
Mingi sana, sana sana sana.
Uko umeolewa au?
Nilikuwa nafanya kazi tofauti na za muziki.
Eh, okay.
Yeah. Nilikuwa katika tourism industry, so yeah.
Sasa hivi umeamua kurudi tena kwenye game.
Yeah.
Kupumzika miaka 10 ni mengi sana ujue. Ukiamua kurudi inabidi yani ujipange vilivyo, kwa sababu watoto ni wengi sasa hivi kwenye game na wanafanya muziki wenye hasira.
Sana sana. Sana.
Kwa hiyo yeah.
Yeah, sana, lakini miaka 10 yote sio kwamba nilikuwa kimya.
Yes.
Kuna nyimbo zilikuwa zikitoka hapo.
Okay.
Kuna nyimbo nilikuwa nikifanya kama Ufalme wa Joh Makini,
Yes.
nini Ufalme, alafu kuna Sauti za Joe ya imetumika mule ndani, kuna Jafari Rhymes pia katika hiyo miaka 10.
Yes. Sauti za Joe pia. Sauti yako imetumika mle ndani. Mm. Mm. Kama ulikuwa na uwezo kufanya hizo zote, kuweka sauti na nini, kwa nini hukuweza kufanya ngoma yako kama yako?
So na ndio. Well, ngoma zipo na nilikuwa nikirekodi, lakini sasa niliona kama nikitoa ngoma, kwa sababu ukitoa ngoma unahitaji muda wa kutosha kufuatilia, kufanya interviews, kufanya videos na nini, na ukiwa katika kazi za kampuni fulani binafsi inakuwa ni ngumu, kwa sababu muda mwingi wanakuhitaji kule na muziki pia unakuhitaji.
Mm. Yes.
Kwa hiyo nikaona ni bora nitulie.
Ukitoa mziki ukapendwa na watu, ukakubalika, ukatengeneza fan base, alafu ukapotea kwa muda mrefu, ile fan base it's either inapotea au inaacha kuwa invested na wewe.
Yeah. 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 Yeah.
So tunatafuta, tunarudisha wale mafans tuliokuwa nao ama tunatengeneza a new fan base?
Well, tunarudisha wale waliokuwepo na pia wengine wapya, kwa sababu nilipotea, lakini nashukuru asilimia kubwa ya washabiki wangu bado wapo. Yeah.
Na ni mashabiki zako ni wakina nani?
Well,
Unawatarget watu gani?
vijana wapo, watu wazima, kwa sababu ya mziki, aina ya mziki naofanya. Yeah. Wako watoto.
Sauti iliyokaa kimya kwa almost 10 years tuisikie imekuwaje? Inawezekana unajua ikawa better, unajua hata jeans ukiweka afu rangi yake inazidi kukolea the more you keep it inside.
Kuna rust rust. Mm.
So tuangalie kama dhahabu
Yeah.
Should keep my jeans inside.
bado ipo.
Sababu ipo, so unataka nyimbo gani?
You've been wearing that for ages.
So I should keep them inside.
Tusikie dhahabu kama bado zipo.
Au zipo za nyimbo ipi labda ya zamani?
Chagua nyimbo yote ambayo nadhani unaweza ukashow kwamba you still got something.
Okay. Unapenda nini? Sema ili nami nifurahi. Yeah. Unakula nini? Sema ili nami nifurahi. Yeah. Unapenda nini? Sema ili nami nifurahi. Yeah. Unakula nini? Sema ili nami nifurahi. Yeah.
Ni kati ya wasanii ambao walipata nafasi pia ya kufanya ngoma na Diamond way back kabisa.
Yeah.
Yeah, kipindi hicho Diamond ana rap, unajua hajaanza muziki bado.
Najua. Yeah.
Ina maana tungesema tukazale miaka 10 yote ile kipindi kile tungekuwa hapa sasa hivi level, the same level na Blaza, si ndio?
Yeah. Sana. Yeah.
Okay, good stuff, good stuff.
Do we regret? Tuna regret kwa yaliyotokea?
Siwezi kusema na regret kwa sababu hata kule pia nimepata nafasi ya kujifunza vitu vingi mbali na mziki. Nimepata nafasi ya kwenda sehemu nyingi kutokana na kazi nilikuwa nikifanya.
If you could take time back, unge give up on muziki?
So, No. No.
Ungeendelea?
Ningeendelea.
Hivi Ahmad yuko wapi?
Ahmad yupo.
Because najua ni kaka yako, ni mna undugu, right?
Ndio.
Yeye yuko wapi? Sababu na yeye naye ameamua tu lay back na yeye.
Kaamua tu wakati watu wanamtaka.
Mm.
Yupo, Ahmad yupo, bado anafanya ngoma, lakini sasa amebase sana kwenye biashara.
Mm.
Yeah.
So tusimtarajie anytime soon wala baada ya 10 years au.
Kuna nyimbo ametoa, sijui ni vipi, labda kufanya promotion sana kwake labda inakuwa ni muda, sijajua, lakini
Yeah. Mm. Mm. Ni msanii gani ambaye unampenda wewe na unamsikiliza sasa hivi? Kwenye playlist yako inawezekana anakukosha, labda anakufanya like oh, huyu hapa alifanya nitia hasira, nitia hasira.
I know.
Yeah.
mwanamke mwanaume.
Mwanamke
Mwanamke napenda Maua Sama.
Noah Sama.
Maua Sama napenda.
Mwanaume Ben Pol.
Mwanaume napenda Ben Pol. Yeah.
Nice. Oi, tunakukumbusha tu kuna njia rahisi ambayo imegundulika ya kuweza kutengeneza pesa mingi sana kwa kupitia simu yako mkononi, na tarakimu ni tatu tu ambazo unatakiwa uzibahatishe ili uweze kushinda, right? Unafanyaje sasa?
Ingia kwenye menu yako kwa watu wangu wa M-Pesa na Tigo Pesa tu. Kwa hiyo kama hii yani you got Tigo Pesa na M-Pesa, this thing is for you. Ingia kwenye menu yako kama unataka kutuma pesa, then ingia kwenye kulipia bili. Baada ya hapo ingia kwenye namba ya kampuni na kupeleka kabisa direct, alafu utabonyeza 555111, hiyo ndio namba ya kampuni. Baada ya hapo sasa utaingiza kiwango ama zile na tarakimu zako tatu ambazo nadhani zinaweza kukufanya wewe ukashinda mara 200 ya kiwango ambacho utachezea. Kumbuka kiwango chenyewe ni kuanzia shilingi 500 mpaka 30,000. Ni pesa rahisi sana ambayo unaweza ka afford kwenye Tigo Pesa yako ama M-Pesa. Baada ya hapo kuandika hizo namba zako tatu, fuatia neno EATV bila kuacha nafasi, then una send. Baada ya hapo of course na
Obviously ukisha send tayari inakuwa message inakuja. Kumbuka hii draw inacheza kila baada ya lisaa, right? So kila baada ya lisaa kuna mtu anaondoka na pesa mara 200 ya ile ambayo ameiweka. Hey, it can be you. Na pia unaweza kupata nafasi ya kuingia draw kubwa kabisa ya kushindania mpunga mwingi ambayo inafanyika kila Jumapili. Unakosa kwa mfano. Nakumbuka katika zile namba zako tatu, ikitokea mbili zimefanana na ile namba ya draw ambayo imeshinda, unapata pesa yako mara mbili. Yani unarudishiwa pesa yako mara mbili. Unasubiri nini? Fanya kama wacheza tatu mzuka faster. Yani simple like that. Fungua safe, dondoke na mchongo.
Well, welcome back in the building. Na nitakwambia jinsi ya kutofautisha kati ya habari ambayo ni ya uongo na ya ukweli. Sometimes it's hard to differentiate the two. Cha kwanza angalia source ya hiyo information. Sometimes unaweza ukapewa information kutoka kwa mbea, unajua sababu jamani mbea, yani he can make things up. Kwa hiyo sometimes unaangalia hii source ni ipi. Na kama source yako ni EATV, of course unajua website information hii habari iko verified na iko very proved na ina evidence zake za kutosha. So angalia source ya information. Pia kingine angalia, uliza kwa watu wengine kama mshasikia information. Unajua ukisikia watu wengi kama mshasikia, unajua kwa kweli there's a possibility kwamba hii information ni ya ukweli na sio kwamba imetungwa. Then baada ya hapo tafuta hiyo habari mwenyewe. Kama mtu ameambiwa labda kama umeambiwa imepostiwa Instagram au fulani sijui kama kamtukana sijui kafanya nini unasutana Instagram sijui, nenda mwenyewe kabisa utafute hiyo habari kabisa, na unajua. Alafu kingine hakikisha hiyo habari kwa kuisoma mwenyewe. Maana sometimes kuna watu wanasoma vichwa vya habari tu fulani afanya fulani, wanachukua hiyo hiyo story alafu wanazungusha around, lakini in real sense ukisoma unakuta kichwa cha habari hakikuhusika yani hivyo kihivyo kama kwenye story yenyewe. So hakikisha kwa kuisoma kabisa. Alafu cha mwisho tafuta ushahidi. Kuna watu wanajua kutafuta evidence, yani screenshots nini, lazima wanavyo videos nini, hata from security cameras I'm sure they can get them, ili tu hakikishe kwamba information yako ni ya ukweli na utakagi uongo wala umbea and stuff like that. So kama wewe unapenda kufuatilia real news na vitu vya ukweli na sio vya uongo, I think hizi njia zinakufaa sana kwenye kupata the real news na sio umbea umbea na uongo ambao unazunguka here and there.
Naam. Huo ndio kwa mchongo wetu kwa siku ya leo. Sasa unasubiri nini? Kumbuka it's Friday, tuna battle video mbili ambayo ya kwanza ni Chata kutoka kwake Mason Select, alafu huku kwenye plan B au B tunaye
Good, yeah. Good Talawizi pamoja na Sholo Mwamba anakuambia Dub Singeli.
Nice. Oi, funge safe late off tuende kwenye show break. We'll be right back. Naam. Design kama ni Ijumaa nyingine tena yenye mizuka yake mingi sana ndani yake, na tumerudi mjengoni kwa sababu show ya kibabe ndio inakuwa inahusika kinoma noma. Nazungumzia 5 Select, au sio? Hivyo kila usafi. So, bado tuko na Fat. Si ndio?
Fetty.
Fatma.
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 Fetty.
Fatma Feti na amina sababu.
Yes.
So, yeah.
Ngoma mpya.
Speak about ngoma mpya.
Inazungumzia nini?
Well, ngoma mpya inaitwa Ngari Ngari. It's all about party, shughuli shughuli zetu kama unavyozijua. Yeah, so.
Ukipewa nafasi ya kumshirikisha msanii mmoja kwenye track zako, ni yupi ambaye ungemshirikisha kwa sasa hivi?
Tell me the baddest.
Tami the baddest.
Yeah, good
Yeah.
Yeah.
test, good test.
Yeah.
Mnaonekana mna connection wewe na Tami, mnapiga story nyingi sana.
No, tupige story, sijawahi kutana naye, namfeel tu.
Yeah, nitakupa namba yake
Okay, good stuff, good stuff.
Yeah.
tukitoka, nitampigia muongee.
Yeah.
Maybe collab zitahusika soon and stuff like that.
Okay,
Yeah.
So,
tukiacha studio zote ambazo ushawahi kutembelea zamani, pia kuna studio mpya sasa hivi wasanii wametembelea studio nyingi pia. Wewe ni studio ipi ambayo unafanya nayo kazi right now?
At the moment nafanya kazi na Fire Music iko Magomeni, yeah. Kwa Mo Fire kama ushawahi kumsikia.
Okay. Tuiangalie Ngari Ngari bro, hii ndio time yake hii.
Wajifukisha tumarashi ng'ari ng'ari, oh, ng'ari ng'ari, oh, ng'ari ng'ari. Full pambe, full pambe. Watoto wa kimji leo.
Design kama vijora vishashoneka hivi au? Na hii ndo comeback.
Vidole juu.
Yeah.
Kwa nini uliamua muziki wa aina hii? Kwa sababu mimi najua una uwezo wa kufanya muziki mingi tofauti tofauti.
Mingi zaidi. Yeah, naweza kufanya muziki mingi. Lakini nilikaa nikatizama jinsi wenzangu wanavyofanya, asilimia kubwa ya wasanii wanavyofanya. Yeah, so na pia studio ambayo nilienda inafanya aina hiyo ya muziki. So nikasema why not, unajua eh?
Ah. Okay.
Yeah.
Do you think kuwa tofauti sana na wasanii wengine ndo itatufanya sisi hapa tufike mbali?
Hapana, hapana. Si kuwa tofauti sana bali hutakiwi uwe tofauti sana. Unaweza ukawa tofauti lakini usipoteze uhalisia wako. Yeah.
Okay.
Tunakaa humu humu au?
So, tuna nini?
Tunakaa humu humu au?
No, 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 not at all. No, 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 no. Kuna ngoma nyingi tofauti na hii kwa sababu mi napenda kusikiliza mashabiki wangu wanachokisema.
Yeah.
Kama design nusu hivi wamekubali, kama nusu wanasema hapana, kwa nini usirudi kuchana? Kwa nini usirudi kwenye R&B? Umeona? Kwa hiyo mi nipo kwa ajili ya kuridhisha mashabiki wangu.
All right.
Ngoma ziko nyingi tu, nisha rekodi kama ngoma 4 5 hivi.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo sitosubiri kwamba hii ikae sana, hapana, nitatoa na the next song haiko kama hii.
All right.
So yeah.
To be honest, the next song itakuja within muda gani? Kwa sababu tumefanya interviews nyingi sana, watu wamesema tutarudi na ngoma zingine lakini wanapotea tena.
Alafu yeah.
You get it? So, yani fans ambao wanakuwa invested right now in you waamini kwamba after muda gani tunapata ngoma nyingine?
Within 2 months.
Within 2 months.
Yes.
Okay.
Great stuff. Oi, nakukumbusha tu kwamba Jumapili hii it's going down. Design kama ni finali sasa, Mchenga akiwa anapambana na TMT, ili kuweza kutafuta ule mpunga na kuweza kujua ni nani ambaye anachukua hela.
It is going down.
Kumbuka ni game 1 na game zinaweza zikawa tano. Kama tukifika game 3 bado kukawa kuna mvutano kati ya timu mbili, lakini game 1 inafanyika Jumapili, alafu game 2 itafanyika Jumatano pale pale Don Bosco Oyster Bay kuanzia saa 9, alafu pia game 3 ni Jumamosi, au sio?
Yep.
Sasa unakosaje? Tukutane Jumapili ili tuweze kusababisha na kujua ni nani ambaye ataibuka mshindi kwenye B Sprite B-Ball Kings, right? True that, true that, true that, true that, true that.
Simwache.
Kumbuka pia kuna video mbili ambazo tunazibata leo. Mason Selector akikwambia chata, alafu pia tunaye
Dub Singeli ya Shola Mwamba na Guta la Wizi. So, mi nadhani ngoma ingekuwa Hussein Machozi, angetendea haki, mngekuwa wawili.
kama vipi?
Angekuwepo humo. Lakini Hussein sijui yuko wapi.
Yes.
Niliona kuna kipindi alikuwa nje na sijui ni nchi gani. Amerudi?
Alisafiri, yes, but alirudi ndio.
Alirudi. Okay.
Yeah, alikuja kwa ajili ya interview nilimwona.
Sina mawasiliano naye lakini nitamtafuta.
Naam, tunaendelea selector mwingine pia ambaye anakuwa anahusika mezani kwa siku ya leo on Friday Press Play.
Funky Friday ya 5 Select.
Ni furahi.
Funky Friday.
Woza, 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 woza. Chemba. Ni kama ni time ya kudiscuss topic yetu ambayo tunayo mezani kwa siku ya leo, right? Yes. Good stuff, good stuff.
Hadi umeishiwa nguvu.
Topic yetu inasema
Well, ungedhani kitu gani kifanyike ili kurudisha wasanii wa zamani back kwenye game, kwa sababu you think they still deserve to be on the game. Game yoyote yani ya sanaa kwako.
Wale kupewa nafasi. Wangepewa nafasi.
Unadhani nafasi gani wamenyimwa?
Well, kwa sababu asilimia kubwa, kwa sababu mimi huwa naenda natembea studios nyingi. Kuna wasanii wengi nakutana nao wa zamani pia wanakuja pale, lakini upokelewaji si kama msanii fulani ambaye anakuja juu sasa hivi.
Okay.
Umeelewa? So wapo wengine wa zamani, mwingine anaweza akasema kwamba labda ukiwa na pesa yako unaweza ukafanya studio yoyote, lakini mimi nahisi asilimia kubwa upokelewaji, alafu hawana uwezo kihivyo. Yeah. So unajua sipondi,
No, it's okay.
reality,
sipondi,
It's okay.
reality, ukweli.
lakini unajua asilimia kubwa ya wasanii sisi wa zamani tulikuwa tukienda ma studios, unaenda labda umeitwa kufanya kazi without paying anything, unajua zamani ilikuwaga hivyo, siku hizi ni tofauti sana.
It's maoni yako.
Ziko studios ambazo unaitwa kwa sababu wewe ni fulani, lakini asilimia kubwa ya studios ni tofauti. Yeah.
Great stuff, great stuff. Shimii?
Mi nahisi fans wa create something, wa kuwafuata na kuonesha kwamba they still need them, unajua. So kama mfano labda mafans wanajikusanya alafu wanaenda kumfuata, labda mfano labda ndo T-Bway, labda ndo msanii wa zamani, wanamfuata wanasema sisi kama fans wako tunaomba utoe ngoma nyingine, tunakuomba back in the game. Unajua ile kuona influence watu bado they still need you, maybe inaweza kampa impact na kumfanya maybe to do something. Kwa upande wangu I think maybe that could work.
Lakini wengine, hiyo inawezekana, lakini wengine hawaonekani kabisa.
I know, right? Kwako.
Hawaonekani kabisa kabisa, hujui yaani wako wapi.
Sure. T, kwako nadhani kitu gani kifanyike?
Eh? Kufanyaje? Wasanii wa zamani warudi?
Yeah.
Mimi naona relax tu. Mimi naona relax tu.
Seriously?
Mimi wasanii wa zamani kwa kweli. Kama kuna msanii wa zamani ambaye anataka ku come back, mimi naambia relax.
I relax.
Kwa sababu game lenyewe tulishajitosheleza.
Ni noma.
Kuna wana ambao wanafanya vizuri sana. Atapata tabu, ata invest hela nyingi sana, ata spend time nyingi sana studio, lakini bado style itakuwa imebadilika, vitu tofauti.
Style pia style inaweza kawa ya zamani.
Kwa hiyo mimi naona relax. Wewe unamwona Papa Wemba anapopambana ku come back collabs na Tiwa Savage.
Kwa hiyo ni and then nataka
Kwa hiyo na mimi ungeniambia ni relax.
Wewe njoo.
niseme hivyo hivyo.
Ah,
Sasa kwa kumalizia tunawaambia nini fans?
Well, mi nawaambia fans kwamba wakae mkao, mkao, mkao wenyewe wenyewe, vitu vipo, vipo. So I'm back. I'm back.
Oya, she's back. Umemsikia kupitia Five Select EastAfricaTV, TV nambari 1 kwa vijana hapa hapa, na anakwambia ni vitu nyomi nyomi anavyo. Na kukumbusha tu Jumapili hii tunakutana sehemu moja ikifika saa 9 kamili ni Don Bosco Oyster Bay kwa ajili ya Sprite B-Ball Kings Finals. Mchenga pamoja na TMT wakiwa wanapambana kuweza kujua ni nani ambaye atakuwa ni mshindi wa finali, right?
Usikose, I'll be there personally kupiga selfie na mafans wangu na maybe naweza kawa natoa zawadi pia za Sprite, kwa wale ambao watakuwa na show up.
True that, true that.
Naitwa Vanilla Dama, thank you kwa kuangalia show Monday to Friday. Tukutane next week.
Naam. Oi. T-Block 360, the best presenter in town, Mr. Untouchable, your girlfriend's favorite presenter right here. Kama vipi, tuangalie video ambayo imeshinda. Asante sana kwa kuja.
Thank you.
Karibu tena na tena.
Welcome back on the game.
Selector. You know that singeri, that singeri, you know that singeri, that singeri.